Habari. Hasa katika nyumba zao. Ukitoka nje tu kidogo unakutana na sehemu ambayo wamezungusha mali zao nyingi sana ambazo wanatengeneza wao wenyewe. Kwa Kiswahili chepesi hapa tunaweza tukaita ni mnada au supermarket, kwa wengine anaweza kasema hivyo. Sehemu ambapo unapata bidhaa mbalimbali au vitu mbalimbali vya Kimasai tena kwa bei tofauti tofauti. Na kama ambavyo unaona bidhaa ambazo zinapatikana hapa, vingine vinaweza vikawa ni sehemu ya mapambo na vingine vinaweza vikakushangaza namna ambavyo vilivyo. Lakini hii yote compound unaiona, yani huu mzunguko wote huu ni sehemu ambayo wao huuza bidhaa zao kwa wageni ambao wanafika mahali hapa, na kama ambavyo unaona watu wanaendelea kupata huduma kwa maana ya kununua bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana mahali hapa. Hii ni Ngorongoro Seneto, na hapa ni katika kambi ya Wamasai ambao wamejenga nyumba kwa kuzungushia. Inawezekana eneo hili ulikuwa ushai kuliona au ulikuwa hujaliona au ulikuwa hufahamu namna ambavyo baadhi ya mambo yanafanyika humu. Hali iko hivi.
Nataka hebu nataka kunipa moja au zote? Zote mimi nataka zote. Yote ilikuwa shilingi ngapi?
Nunua moja tu.
Moja.
Kwa sababu bei ni zaidi.
Hiyo moja. Wale nichukue. Sasa itabidi nikuzie moja. Nimeshuka
Shuka ni 25,000.
500. Sasa hapa kitu gani kingine kinanifaa mimi kuna
Tena
kwako? Haya, moja huyu ameniuzia na hivi.
Duka ni
Ah, kumbe kila mtu ana wewe duka yako ni hii. Ah. Okay. Sasa kingine kipi kinanifaa hapa?
Eh.
Kingine kipi kinanifaa?
Wewe tu kama nimependa.
Hii ni shilingi
Mimi
500. Hii ni ya nini?
ya kuweka meza. Hii inaenda peleka kuweka meza ya kuweka vitu
Ah, weka vitu vyetu, okay.
Na hii
Na hii ya kupikia.
Ya kupikia.
Sawa.
Na hii ya kuweka mkononi.
Na hii ya kwa mkononi.
Na hii ya miguu.
Ni pia. Ah, hiyo miguu. Ah, hii kwa mkono, hii kwa miguu. Na kwa hapa kwa hii ni ya wanawake, wanaume.
Hii ya wanaume na hii
Hii ni wanaume.
Ya shingoni.
Hii ni ya shingoni wanaume. Na hii shilingi ngapi?
20 kama
20,000. Yes. Mambo mazuri jamani hapa.
Kweli?
Sasa mimi kwanza nimesema hii ni ununue moja, sio? Kwa hiyo nyingine utatoa. Sawa. Halafu na hii na hii na simba. Ya mke kama wewe anavaa ipi? Kama mwanamke.
Nini? Kama nini?
Kama wanawake wanavaa ipi? Hiyo si kwa miguu.
Ya miguu, hii ya shingoni.
Na hii ya shingoni kama wewe.
Kama mimi,
Na hii ni shilingi ngapi?
Ni 15,000 tu.
Nitolee na hiyo.
Ukitoka nje tu kidogo unakutana na sehemu ambayo wamezungusha mali zao nyingi sana ambazo wanatengeneza wao wenyewe. Kwa Kiswahili chepesi hapa tunaweza tukaita ni mnada au supermarket, kwa wengine anaweza kasema hivyo. Sehemu ambapo unapata bidhaa mbalimbali au vitu mbalimbali vya Kimasai tena kwa bei tofauti tofauti. Na kama ambavyo unaona bidhaa ambazo zinapatikana hapa, vingine vinaweza vikawa ni sehemu ya mapambo na vingine vinaweza vikakushangaza namna ambavyo vilivyo. Lakini hii yote compound unaiona, yani huu mzunguko wote huu ni sehemu ambayo wao huuza bidhaa zao kwa wageni ambao wanafika mahali hapa, na kama ambavyo unaona watu wanaendelea kupata huduma kwa maana ya kununua bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana mahali hapa. Hii ni Ngorongoro Seneto, na hapa ni katika kambi ya Wamasai ambao wamejenga nyumba kwa kuzungushia. Inawezekana eneo hili ulikuwa ushai kuliona au ulikuwa hujaliona au ulikuwa hufahamu namna ambavyo baadhi ya mambo yanafanyika humu. Hali iko hivi.
DWT Habari.